Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, tumepata nafasi ya kuzungumza na Juma Lokole huyu hapa, lakini leo Juma hajaja peke yake, amekuja na Masha. Hii ni couple ambayo tunaiona sio mara moja, sio mara mbili. Kwa sasa hivi wamekuwa ni wana bondi, naweza nikasema kwenye baadhi ya biashara, lakini pia kwenye matukio kama hivi. Tuko na Juma, tuko na Masha. Juma, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Shwari kabisa.
Harakati zinaendaje?
Mungu anasaidia.
Katika kitu kimoja ambacho nimekiona kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na swala zima la ndoa. Maneno yalikuwa mengi na mtu ambaye aliposti ni Masha Love. Akawa anasema bwana, leo kuna Kigoma kwa Juma, kuoa mmeoa jana sijui, alafu yani as if tayari umeshakuwa umeingia kwenye ndoa. Unalizungumziaje hili kwanza?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndoa ni jambo la heri, eh? Alafu kama kijana umri wangu unaruhusu, riziki napata, kwa nini nisihalalishe? Na dini yangu inaniruhusu kufanya hivyo. So tunaelekea kwenye mwezi wa Ramadhani. Inshallah panapo majaliwa kesho ama kesho kutwa tunaenda kufunga. Kwa hiyo kuhalalisha ilikuwa lazima.
Okay. Kwa maana hiyo hii kwa Juma ni ndoa yake ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Juma. Na, sawa. Okay, sawa. Jana tukitazama jana kuna radio mpya imezinduliwa.
Oh, yes.
Nataka utoe neno lako alafu pia tuzungumzie kitu kingine.
Okay. Jambo zuri, challenge nzuri. By the way, ilikuwa radio ambayo mimi nafanya kazi kabla sijaingia Wasafi FM. Ya, kwa hiyo mkurugenzi bosi yule ambaye alikuwa anaimiliki ile redio kule ilishinda ndo ilikufa. Kwa sasa hivi ndo akapewa ndugu yetu hapa. Kwa hiyo ni jambo la heri, nimtakie heri. Biashara ina changamoto nyingi, naona ndugu yangu anachokipitia, kwa hiyo akaze msuli.
What do you mean? Kwamba ile redio ameuziwa ama yeye yupo kama
Hajauziwa, yeye kama tuseme kauza jina. Lakini wamiliki wapo. Kuna wamiliki wawili, lakini yeye kauziwa jina.
sawa sawa.
Yeah.
Sasa ikitokea Juma, labda kuna kitita kinawekwa pale ukafanye kazi, urudi kule ulipotoka.
Siwezi kutoka Wasafi. Imenilea, imenikuza baba yangu na mama yangu. Yaani bila Wasafi nyie mic zisingekuwa hapa. Msingemfahamu Juma. Labda otherwise ingekuwa bado kwenye mabendi huko nahangaika na muziki. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kwa Diamond pale tunagawana mic. Sitoki.
Sawa sawa.
Labda alifukuze yeye anichoke.
Sawa sawa, umezungumzia kwamba ile redio sio ya kwake. Yeye tu ameuza jina. Lakini pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumzia issue kama hii ambayo wewe umeizungumzia at the time ambao Diamond alizindua redio yake Wasafi, wakawa wanasema what happening then, kwamba redio sio yake ila ni jina ndo amelitoa, watu wakawa wanalitumia. Uone kama hizi figisu huwa zinatokea kwa ajili ya kumshusha mtu kwenye kitu fulani?
No, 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 no. Vitu viko wazi. Diamond hata umeona wambea, baadhi ya wambea walibahatika kupata ma documents na vitu kama hivyo na kuweka wazi. Diamond alikuwa share na baadhi ya mabosi, lakini end of the day walimalizana wenyewe, kama walimalizana walifanya nini na biashara ilishia hapo. Sasa hivi mmiliki halali mwenyewe wa media ni Diamond mwenyewe, kwa hiyo walimalizana hapo.
Okay. Sawa. Nataka pia tulizungumzie hili. Kuna moja ya kauli ambayo Alikiba aliitoa kwenye ile place ya ile event yake. Akasema kuwa hii radio sio ya familia.
Okay.
Watu wakawa wameinukuu ile na kuitafsiri vibaya kwamba labda kwa upande mwingine anaweza kawa anaizungumzia Wasafi kutokana kwenye akaunti ya Roma Instagram alizungumza na akasema bwana Wasafi mnaweza mkafanya hiyo radio ikahusisha tu familia. Jumatatu akaingia Juma, Jumanne Diva, Jumatano nani, Mama Dangote. Do you see that? Kwa watu wakawa wanailileti hiyo kauli ya Alikiba na ile ya swala la Roma alilozungumzia. Kwa upande wako kauli hii umeiweka kwenye nafasi gani?
Sisi wambea ndio tunajaji hivyo, kwa sababu ukiangalia hata Alikiba mwenyewe hakumention mtu yoyote. Yeye kaongea kama yeye anajua ndani ya nafsi mwake alikuwa anamaanisha nini. Umeelewa vizuri? Sisi ndio tumeamua kujumlisha hivyo. Kwa nini watu wanamjumuisha Diamond kwenye kila kitu? Kwa sababu Diamond na familia yake ndio content Tanzania, tukubali tukatae. Hata sisi wa Mbeya tunafanya vitu, matangazo, tupate pesa, lazima tuizungumzie familia ya Diamond. Hata hizo media lazima, bila Diamond haijawa umbea. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa pale angewekwa mtu mwingine isingeleta maana, lakini labda yeye alimaanisha, kwa sababu hata hizi media nyingine tunaangalia pia familia zinaingia katikati. Umeelewa vizuri? Kwa nini kaekwa Diamond? Kwa sababu Diamond content.
Mbeya lazima umweke sura Diamond, umweke Mama Dangote, umweke Esma. Yaani ile Wasafi ni package ambayo imejijumlisha tu wiki nzima. Ukisema leo huyu akiamsha Baba Levo, atakiamsha, nitakiamsha, atakiamsha Diva, atakiamsha. Kama alivyosema Roma hajakosea. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuwekwa Diamond pale, lakini sio kwamba Diamond yani Alikiba kamsema Diamond, hapana.
Okay.
Hapana.
Kwa pale hahusiki Diamond kabisa.
No. Anajua yeye alichomaanisha.
Sawa, nataka tumalize na hili hapa. Kuna story ambazo nimezisikia ni za ndani kidogo kwamba ndugu yetu Q Chief aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram kuwa alimpa pongezi kwanza Alikiba baada ya kuzindua redio yake na TV, lakini pia akaandika kwamba upande wa pili kwa Diamond kwamba redio na TV tayari vishaanza kumshinda, kuna watu wanataka kununua. Kwa mujibu wa Q Chief, mimi nimenukuu kutoka kwenye akaunti ya Q Chief, kuna watu ambao wanataka kununua hivyo vitu kwamba muda wote saa yote redio itabadilishwa jina, itarudi kwenye mikono ya wahusika wengine. Una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Nakuja namalizia.
Kuna baadhi ya watu wameichukulia vibaya swala la Esma na mumewe kusema wameapa kiapo, na wengi wamezungumzia swala la kuapa kiapo. Hakuna viapo vya ndoa ya kusema oh, sisi hatuwezi kuachana kwa sababu yule sio babako wala sio mamako. Kwa upande wako unalizungumziaje hili swala?
Kidini haina dini, haina kiapo. Umenielewa vizuri? Ila kidunia na kuimarisha kuogopeshana kwenye mapenzi, hiyo ni kawaida, kwa sababu hata ukiangalia wazee wetu huko nyuma, historia inakwambia walishawahi kufanya viapo vya mapenzi, viapo vya mapenzi, sio viapo vya ndoa. Kwa hiyo wao katika hali ya kuinogesha, wao wamechukua mashafu, na mashafu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, sio kitabu cha kuchezea. Ina maana kila mtu alishika na kuhapa vile ambavyo yeye amehapa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuwatakie heri katika ni jambo la heri wamefanya, kwa sababu watu wanapofunga pingu za maisha hatutarajii waachane, kwa sababu wakipeana taraka ardhi na mbingu zinatetemeka.
Lakini pia unatakiwa uambie Juma hiyo ni ndoa yake ya mwisho pia Esma. Hawezi kuachiki wala hiyo ni ndoa yake ya mwisho. Tumuombe inshallah.
Hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tumuombee dua adumu katika ndoa yake hii hapa, kwa sababu hatutarajii kuona kile ambacho kimetokea hapo nyuma kitokee tena. Tukumbuke Wema na Diamond pia waliweka yamini. Walishaendaga Coco Beach, wakatoboana vidole, kila mtu akanyonya damu ya mwenzio, wakachanganya damu na bado wakaachana. Kwa hiyo hizo ni propaganda za mapenzi, lakini ndoa hainaga kiapo. Ni Mwenyezi Mungu tu kuamua.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kutokana na ameshatimiza ndoa 4 na hii ni ya 5, ni ngumu unajua mtu kama huyo kutulia kwenye ndoa kwa mujibu wa wao. Sasa
Kila kitu kina wakati wake. Hamwezi jua, labda huko kote alipopita alikuwa hajapata mwanaume ambaye atadumu naye wakufa na kuzikana. Kila binadamu ana tabia yake na kila binadamu anakuja kwa malengo yake na nia zake. Labda huyu ndio mbara wake Mwenyezi Mungu kampa, kwa sababu alikuwa na haki ya kusema mimi sitaki tena kuolewa kwa sababu naiaibisha familia, lakini mpaka kakubali mpango wa Mwenyezi Mungu. Hatuwezi jua, tumuombee heri, labda huyu ndio watazikana wote pamoja.
sawa. Speaking of that, pia umemzungumzia Wema na Diamond. Kuna kitu ambacho tumekiona kwenye mtandao wa kijamii kina trend, Wema akiwa anatoa machozi, lakini kwa za chini ambazo tumezipata kwamba Whozu amempiga. Tuanzie hapa. Kuna kipi ambacho kinaendelea? Kwa sababu wewe ni familia, we know that.
Ni kweli Whozu jana walikuwa birthday ya Whozu tunafahamu, na siku ya jana nilikuwa na Wema saluni. Wema alikuwa anaenda kujiandaa kwa ajili ya kufanya photoshoot na Whozu, lakini katika hali sitofahamu, wivu wa mapenzi hapa na hapa,
Alikuwa anaenda kwa ajili ya kwenda kufanya nini ile surprise ya Ozi ya.
nini ilikuwa surprise, alikuwa anamfanyia Whozu surprise yes. Kwa hiyo katika hali ya kushikashika message, ndio maana msishike simu za wenzenu, za wapenzi wenu. Kuna marafiki wa kike watu wanataniana. Kwa hiyo alivyoona vile Wema na alafu alikuwa na mood zake tofauti kidogo, basi wakazinguana, na mwisho wa siku Whozu kajikuta anapiga picha mwenyewe.
Ni kweli kwamba Whozu amenyanyua mkono wake na kumpiga Madam Wema?
Si unaona jicho la Wema pale limenani?
No comment.
Hatujajua kama labda usikute kama mtu kagongwa na mlango, labda usikute alikuwa anachungulia chabo katobolewa jicho kafanya.
Yeah, huwezi jua, no comment. Sababu Wema kweli Whozu ampige Wema. No comment.
Masha, umeanza kutuzungumzia na kutuambia si umeona jicho la Wema lile, kwa kumaanisha kwamba
Yaani inamaanisha labda usikute mtu alikuwa anachungulia Juma, uongo. Mtu labda usikute kachungulia mlango, labda katika chabo aliopiga alokuwa ndani sasa akachukua penseli akaifanya ngwa. Utafanyaje ndugu yangu hapo?
huwezi kusema
Huwezi kusema kama huwezi kumpiga. Kwa Whozu mimi ninavyojua mkono wa kupiga hanaga.
Wewe Whozu sio mpiga, hapendi masuala
Yana sio mpigaji.
hana mkono wa kupiga.
Yes. Au labda amelia sana, inawezekana.
Of course, yote inawezekana.
Maana Wema naye unajua analiaga kinani, analiaga kionko, analia jicho moja tu.
Kumbe inawezekana ikawa amelia ndo machozi yakawa amemwagika mengi na jicho likawa limeweka wekundu.
Hiyo nina uhakika. Hiyo ndio itakuwa hivyo, nina uhakika kabisa.
Lakini sawa, tuzungumzie hili. Wewe unaombea nini kwenye hili penzi, kwa sababu mwezi wa Ramadhani tunaenda, alafu kuna baadhi ya vitu vilitokea mwaka jana, tukasikia Wema kaenda kutambulishwa ukweni, ilikuwa Christmas na mwaka huu ilikuwa ndoa. Una nini lipi la kuzungumza kwenye hili penzi?
Mimi sipendi kama kwa Wema sipendi kwa sababu Wema ni binti wa Kiislamu. Umeelewa, baba na mama. Kwa hiyo na hivi tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuzini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani haileti picha nzuri. Naungana na mama Wema kwa upande mmoja ama nyingine. Sasa wasanii waamke. Kuna dunia alafu kuna Mwenyezi Mungu. Ramadhani ni inakuja mara moja kwa mwaka. Kwaresma inakuja mara moja kwa mwaka. Kwa nini tusimwabudu Mwenyezi Mungu? Kwa nini tusimche Mwenyezi Mungu? Starehe zipo kila siku tunafanya Januari mpaka Disemba. Tukakaa mwezi mmoja tukapumzika, tukapumzika yale. Basi pumzishaneni, msioane. Kila mtu aendelee na shughuli zake, afanye ibada kwa muda wake. Unajua kuna vitu vingine tunajifunga sisi wenyewe binadamu. Tunaona mambo yetu hayaendi kutokana na matendo ambayo tunayafanya.
Ni kweli kabisa.
Tunamuuzi Mwenyezi Mungu. Jamani, tumche Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Whozu akirudi kwao, Wema akienda kwao kufunga, hakuna kitu kinapungukiwa. Akizini huko, wewe hakupungukii chochote, alafu Mungu alivyokuwa mkali.
Unaodeti na mimi ujumbe wa kwako pia mwenzangu.
Anaodeti na wewe?
Anaodeti na mimi huko mbaba wangu.
Atoke ndani, aondoke, ukafunge. Umeelewa vizuri? Wema na ukiona mtu anazini ndani, alafu Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkali ameleta Kwaresma na Ramadhani, imekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo dunia nzima watu wapo kwenye ibada. Sasa hapo unachokifanya ni wewe, maana hata mashetani tena amefungiwa minyororo, wewe mwenyewe na nafsi yako. Kwa hiyo wewe umemzidi hata shetani mwenyewe. Kwa hiyo tubadilike, tumuogope, tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu.
Na nakumbuka kwenye nyimbo ya Whozu alizungumzia kuwa mashemu wengi ni wanafiki. Wengi mmemisi kutolewa kidimbwi kwa ajili ya kwenda tu kula wanasema makange.
Makange.
Yes. Katika ile listi ya mashemeji watu wakasema mbona kana Juma Lokole tunamuona humo ndani?
Pale sipo, pale sipo. Pale ametajwa Martin Kadinda, ametajwa Gray, ametajwa Petimani, ametajwa na yule nani yule?
Kibonge ya Grey. Yupi?
Zaimbaji.
Zaimbaji.
Yaani wametajwa kama watu sita mule ndani. Yaani katika listi ambayo unaijua ndio watu wa karibu wa Wema Sepetu. Ndio wametajwa mule ndani. Wewe sikuwataja yeye.
Mule ndani. Sawa sawa.